Nimekwambia Biblia iko na aya 31,173. Hakuna andiko lolote moja ndani ya Biblia la kusema hii Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hakuna.
Kiraka tu.
Hata hao wachungaji wenyewe kama wanaangalia hivi, hata huyo Ndasha mwenyewe kama anaangalia, ama nani anaangalia, wahadhiri wakubwa wakubwa, hakuna hilo andiko, na kama wako nalo walitoe.
Naam, Muhammad.
Naam.
Hizi vitabu vya pembeni pembeni,
Ndio.
kwa sababu tuko katika field ya mijadala.
Ndio.
Mkilemewa ukweli mwaminifu Mayunga
Na tunatea mpulizo
Vitabu vya kigangaganga vile.
Sasa mpaka mtu afikie kukoti Mayunga ama mkweli mwaminifu, ama hivi vitabu vinazungumzia majini.
mkweli mwaminifu.
Ndio.
Kuna majini wanaopenda kujiita masharifu, mashehe, wanapenda miji kama Maka,
Naam.
Naam, naam.
Madina, wanapenda vinywaji kama kahawa.
Wanapenda tende, halwa.
Tende pia.
Mpaka ifikie mtu anakoti kitabu ya pembeni, inakuwa kwaje? Na hizi vitabu kweli mnapochukua mnadhamiria kufundisha ama kashifu?
Hivi vitabu wallahi, Mwalimu Yahya umeuliza swali zuri sana.
Naam.
Unajua sasa hivi Wakristo ulimwengu mzima wametambua ya kwamba hoja za Kiislamu ni hoja nzito. Na kama alivyotangulia kuongea Wahshi ya kwamba swali likiulizwa lazima ujibu. Vitabu vya pembeni lazima tuviweke. Na tunakumbuka wakati ule tulikuwa tukivitumia, Waislamu walikuwa wakituambia nyinyi mnakuja na vitabu vya kigangaganga. Ni ukweli, maana ni vitabu ambavyo haviko katika any category. Lakini wallahi vile vitabu viko na mambo ya kikorakora. Tulikuwa tukivitumia kutetea. Maana kwa mfano kuna hii kitabu cha majini hiki. Unajua sisi tulikuwa tukipinga asili ya majini.
Asili ya majini.
Asili ya majini.
Tulikuwa tukipinga sana kuhusu masuala ya majini. Na nyinyi wakati huo nyinyi mlikuwa mnasema majini ni wazuri, sijui ni vipi.
Naam.
Sasa kuna hoja tulikuwa tukileta sisi pale, hususan hoja hii tulikuwa tukichambua mwanzo vyakula vya majini. Maana ukisoma hicho kitabu kinakuelezea majini wanapenda kahawa,
Matende.
Gahwa.
Wanapenda kahawa. Alafu tulikuwa tukiuliza Wakristo, jamani, kati ya nyinyi na kati ya sisi Wakristo na Waislamu kina nani mnakuta humo vichochoroni na kunywa kahawa?
Wanaopenda kahawa.
Waislamu. Sasa wakijibu Waislamu tunasema kwa hiyo majini na Waislamu ni mtu na ndugu yake. Sasa pale kuna kahawa imetajwa, kuna tende. Sasa ikifikia kwa tende na mama msomaji, msomaji tulia. Wanapenda nini tende? Jamani, tunawauliza kati ya sisi Wakristo na Waislamu kina nani ambao wakati wa muadhini wanakula kula tende? Waislamu. Kwa hiyo hawa Waislamu na majini ni kitu kimoja.
Ni
Sasa ukiona yani hoja kama hii, wallahi tulikuwa tunazitumia hizi hoja kikora kikora, kuziba ziba viraka. Lakini anayetoka pale kama ni mtu mwenye kuwa na hekima nyingi, anajua tu tumeweka viraka. Kwa sababu gani Ustadhi Yahya? Tende haimaanishi ya kwamba aliyeumba tende ni jini. Lakini sisi tulikuwa tukijenga hoja kwamba ni vyakula vya majini. Si kwamba eti mimi nikila tende nitakuwa jini. Lakini sasa lengo la sisi wakati ule lilikuwa ni kuchafua. Lilikuwa ni kuchafua. Maana tende si Mwenyezi Mungu ndio kaumba. Ndio Mwenyezi Mungu kaumba, lakini sasa sisi tulikuwa tunatoa hoja kama hizo kuhakikisha kwamba tumevuruga. Kwa hiyo ni vitabu tulikuwa tukivitumia tukiwa na malengo ya kuchafua.
Kitabu ya Lulu wal Marjan.
Ndio.
Mungu, yani mnachukua ile hadithi ya Dajjal, ana macho
Dajjal.
Ana jicho moja
na ameandikwa
Kabisa.
Ameandikwa kafiri.
mpaka ifike mnainasibisha na Mwenyezi Allah. Inakuwa kuwaje?
Kaka, ni kama vile tunavyokwambia tu, unajua mpaka ili tuje tumfanye Dajjal anakuwa Allah. Kwanza si kwamba hatuna ile knowledge. Sisi wenyewe Wasabato tuliokuweko kule tulikuwa tunajua Dajjal ni mpinga Kristo. Hata kule katika Biblia iko ishara za mpinga Kristo. Ziko ishara hii mambo ya 666 ukisoma Ufunuo kuna yule mnyama yule ana vichwa saba, kuna haya, kuna yule ukisoma Danieli kuna wale wanyama wanne na vitu kama hivyo.
Kabisa. Zipo. Yeah.
Sasa wale wote huwa tunaanza kule tunakuja mpaka tukifika Ufunuo, kila mtu anajua mpinga Kristo ni nani. Lakini sasa sisi wahadhiri, ili tumalize Uislamu hatuna njia isipokuwa tutumie viraka.
Kabisa.
Sasa tunamchukua Dajjal tunamfanya Allah ili Wakristo wajue, oh, kumbe huyu mpinga Kristo ni Allah.
Kwa lazima. Kumbe
Sasa ili tufanye Mkristo asitoke katika Ukristo aingie katika Uislamu. Hilo ndio lilikuwa lengo kubwa sana na azma.
Ile hadithi ya Lulu mnaipindisha.
Tunaipindisha ile.
Mpaka unamchukua Allah wakati hakuna aya kama hiyo wala hadithi.
Unamweka ndani ya moto.
Kwanza kama nilivyotangulia kusema Ustadh Yahya, ya kwamba mambo mengi tulikuwa tukiyatoa tukiwa na malengo ya kuvuruga.
Naam. Naam.
Sasa hivi wallahi nasikia hukumu sana ninapokuwa nazungumzia Allah kwamba anaingia motoni, wakati hilo jambo haliwezekani.
Naam. Naam. Kweli.
Haliwezekani, wala huo mpango wa Allah kuingiza mguu kwa moto haupo kabisa.
Naam. Naam.
Isipokuwa katika hizi hadithi tulikuwa tukizisoma, wazungu wanasema out of context.
Naam.
Kuna kitu kinaitwa contextualization.
Naam.
Unasoma andiko alafu unaangalia muktadha wake.
Naam.
Muktadha wake ni anazungumziwa nani, wakati gani, mahali pengine ni mahali wapi, mahali gani, vitu kama hivyo.
Naam. Naam.
Sasa hii aya sisi tulikuwa tukilazimisha tu, lakini wallahi ukisoma ile hadithi vizuri haimaanishi kwamba ati Allah anaingiza mguu jahannam ati na yeye haungue. Ni vile siku jana hiyo hadithi, nafikiri tutafanya mpango, lakini hiyo hadithi ukisoma vizuri
Taarifa. Naam.
Naam.
alafu upige katika nini hiyo nini yake mantiki yake, wallahi
Mantiki yake.
Inavunja hoja.
utagundua ya kwamba tulikuwa tukitumia tukiwa na malengo tu ya kuchafua jina la Allah. Hiyo tu. Sitaki kudanganya. Kuna mambo mengi ambayo tungeyajadili.
Naam, Wahshi, tukimalizia malizia, kuna hizi vitabu vya waganga na ile mkanyango ikizidi, baada Waislamu wengine ambao kwamba hawajui dini yao walikuwa wanaona wanakuwa na shaka, mnaweka katika njia panda.
Naam. Labbaik. Naam. Naam. Naam.
Hebu tupe hoja moja katika hoja ambayo kwamba ulikuwa unaziba kiraka mpaka wale Waislamu au Wakristo wanaona ni hoja kweli umetetea.
Wanaona ni hoja kabisa.
Naam.
Okay, katika swala ambalo mada hatuwezi kabisa kuitetea, mada ya Yesu kuwa Mungu. Unajua katika imani za Wasabato, kanisa la Kisabato wako na 28 fundamental beliefs, imani ambao ni misingi, ni nguzo.
Naam. Mimi nitawapa hapa Qur'ani, nitawapa na Biblia, mwawekee Waislamu na Wakristo wataka kusikia hizo hoja vile mlikuwa mnaweka, alafu tuivunje kiukweli, alafu mseme ingefaa kukua vipi.
Naam. Naam. Ehe. Naam. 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 Naam.
Na huyu mwalimu wa Kiislamu alipoweka ama ulipoweka wewe, unajua kabisa umeweka hoja ama umeweka zogo.
Eh. Ehe. Naam, sawa.
Haya, naam.
Sasa ni kama ninavyokuambia, katika imani ya Kisabato kuna misingi 28 na msingi mmoja ni uamini the Godhead. Godhead ni ile Trinity, na ya kwamba pia Yesu humu humu ndani yeye ni Mungu, tena ni Mungu kabisa yule aliyeumba vitu vyote.
Naam.
Sasa hiyo ndio ilikuwa ni imani yetu sisi wakati ule wa Kisabato. Sasa tukifika katika mihadhara, Waislamu wakisema Yesu si Mungu, sisi lazima tutafute kiraka cha kubandika. Na kiraka chengine chenyewe, naomba kama utakuwa na wakati unisomee Qur'an sura ya 16 aya ya 17. Lakini kwa sababu
Utamsomea.
ya muda ningependa tuisome kwa haraka haraka sana.
Hamna tatizo.
Naam.
Sawa, inshallah 16
Qur'an sura ya 16.
Akusomee tu, jenga hoja. Naam.
16 17 16.
Hapo. Naam. Sasa hapo ndo tunatafuta uungu wa Yesu ndani ya Qur'an. Unajua Qur'an haijataja Yesu kuwa Mungu, wala haitataja, wala haikuwa na fikra ya kutaja. Lakini sasa kwa vile sisi lazima tutoe Muislamu msikitini tumlete kanisani, lazima tutafute hoja yoyote tu tuipige kiraka kwa mjibu wa Qur'an.
Mumfanye Yesu ni Mungu kwa mujibu wa Qur'an.
Twende Qur'an 16:17.
Naam, inasema hivi. Ati yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu atakuwa sawa na wale wasioumba?
Naam. Sasa unaona hapo Qur'ani imezungumza kabisa, yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu atakuwa sawa na wale wasioumba.
Atakuwa sawa na wale wasioumba?
Kwa hivyo, kwa mfano kama ndugu zetu, kuna ndugu zetu fulani ambao sitaki kuwataja hapa, wanaabudu ng'ombe. Yule ng'ombe yaweza kuumba? Kwa hivyo si Mungu yule.
Kabisa.
Kuna ndugu zetu wengine wameweka masanamu kanisani, wakifika mpaka waliinamie lile sanamu ndo wapite. Sasa yule sanamu anaweza kuumba? Hawezi kuumba. Lakini kuna yule aliyeumba ambaye ni nani? Ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Sasa tumwangalie aliyeumba ni nani? Qur'an sura ya 3 aya 49. Sasa hapo yuko Mungu aliyeumba hapo. Hapo hapo Qur'ani 3 aya 49.
Inshallah.
Yuko Mungu aliyeumba hapo.
Inasema hivi. Inasema hivi.
Naam.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni.
Ndio. Naam. Jamani, sio na kutengezea. Andiko limekuja na kuumbieni.
Ya kwamba nakuumbieni. Ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara nakuwa ndege.
Naam. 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 Ya ndege. Naam. Unaona? Sasa huyu Mungu kule, Mwenyezi Mungu kule anauliza kuna yule anayeumba, je, mtamfananisha naye na asiyeumba?
Mm. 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 Alafu inaendelea kusema kwa idhini. Sasa huyu anasema kwa idhini, huyu aliyeumba ndege anasema ameumba huyo ndege kwa idhini, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa idhini huyu aliyeumba ndege ya Mwenyezi Mungu. Haya, sasa unaona basi, sasa hapo tushatafuta ule ujanja
Ehe.
Naam.
wa kwamba katika Qur'ani nzima hakuna mtume aliyeumba tena kama vile vile Mungu alivyoumba, kwa sababu Mungu alianza kuumba jidongo akaliacha, alafu akapulizia lile jidongo ndio likawa mtu hai Adam, unaposoma Qur'an sura ya 7.
Mm.
Alafu sasa hapa Yesu aliumba udongo akauweka hai na akapuliza, kumaanisha ile pumzi ya uhai alionayo Mungu ndio pumzi ya uhai alionayo Yesu.
Naam. Naam.
Sasa hiyo ni Qur'an. Wajua hatuanzi pale atamfanya mtume kwa wana wa Israeli, wala hapa kwa idhini
Naanza.
Mm.
hatufiki.
Mm.
Sasa hicho kiraka tushapiga, nguo nyeupe tushapiga kiraka cheusi.
Naam. Haleluya zimepigwa.
Sisi tuna hapo, haleluya zimepigwa, waletewa mpaka soda.
Mm.
Allahu akbar.
Sasa hicho ni kiraka tulichokuwa tukikifanya. Na angalia basi ninavyokuambia, watu wanatufuata Waislamu kwa hii aya wakisema kweli hapa Yesu kweli kweli Yesu ni Mungu. Tushabatiza Waislamu wengi kwa sababu ya hii aya. Kwa sababu tukija tukigundua ni wale Waislamu ambao bado hawajakita mizizi kwa. Ndio pia katika Kikristo kuna wale wa matata matata.
Waislamu humu na pale na hapo.
Sasa hiyo tukishatoa hapo, alafu tunakimbia moja kwa moja katika Yohana 16:7, pia nacho ni kiraka hicho.
Mm.
Mwalimu Waziri, hebu nisomee kwa haraka haraka aya yake ya 7.
Inasema hivi Yohana 16 aya yake ni ya 7. 16:7 inasema hivi.
Inasemaje?
Nitasoma. Inasema hivi 16
7.
Sauti kidogo.
sawa 16:7. Inasema hivi kwa wenye kusikiliza. Lakini mimi nawaambia, iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja.
Naam. Naam. Sasa hapo tushamfanya Yesu Mungu, lakini Yesu pia naye ana msaidizi ka Mungu kangine kadogo, ambako ni nani huyu msaidizi?
Mm.
Ni Roho Mtakatifu.
Mm.
Sasa hicho ni kiraka cha kimataifa tumeweka, na ni kiraka ambacho we
Tunaweka tunapachika pachika.
Sasa leo hiyo ilikuwa ni kiraka. Nataka uangalie kamera uvunje hiyo hoja kuwa ilikuwa ni ya uongo, uivunje sasa.
Naam.
Na vile umesingizia hizo ayati za Quran, kwa sababu hizo aya mbili zikipitiwa vizuri zinavunja hoja yako bila nini.
Naam, naam.
Unajua kuna neno imetumika pale kahaihati tairi, kwa mfano wa ndege.
Mm. Kwa mfano wa ndege.
Sio? Sasa nataka uvunje, hebu angalia kamera uvunje.
Asante sana.
Naam.
Sasa tukirudia ile ile Qur'ani 16
Naam. Naam.
Mm.
aya yake ya 17,
Naam.
Mm.
pale imezungumza ukweli mtupu kabisa.
Naam.
Wapendwa, pale Yesu haingii.
Naam.
Hebu tuisome mwanzo. Pale Yesu kuwa Mungu haingii.
16.
Sasa aliyeweka hoja alikuwa ni yule Ndundi, anayevunja sasa hivi ni Wahshi.
Sasa hivi Wahshi.
Mm.
Sasa Wahshi anaivunja ile hoja. Naam.
Mm. Inasema hivi, eti yule anayeumba, ati yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu, atakuwa sawa na wasioumba?
Naam.
Sasa unaona
Alafu kuna question mark. Qur'an imeweka question mark.
question mark. Sasa hapo moja kwa moja wapendwa, hino aya imemaliza kila kitu. Hakuna kitu chengine chochote katika dunia hii kitakuwa Mungu, kwa sababu hakijaumba. Hiyo tushamaliza, tumecrash, kwa sababu hakuna mahali popote Yesu aliumba. Turudi kwa ile aya ambayo nimeitoa sasa, Qur'ani sura ya 3 aya 49.
49.
Yeah, inasema hivi, Suratul Imran inasema hivi.
Turudi pale.
Niko pale inasema na atamfanya mtume, na atamfanya mtume
Mwenye Naam.
Kwanza hapo hapo angalia, na atamfanya mtume.
mtume
Sasa jamani, tangu lini mtume akawa Mungu?
akawa Mungu.
Huyu kuitwa mtume ni kwamba alitumwa.
Sasa huyu anayevunja hoja sasa hivi ni Wahshi, na anayemsomea tena sio waziri, ni Muhammad, ismun liman kathurat ghisaluhu hamida.
Yani kwa ufupi ni Muhammad. Yani hapa hii hoja iko wazi tu.
Naam.
Sasa hiyo iko wazi, mwenye
Yani kuna mwenye kutuma na
Naam.
kutuma na aliyetumwa.
mwenye kutumwa.
Naam.
Sasa watakuwa kitu kimoja.
Sasa sisi tulikuwa hatuanzi hapo, tulikuwa hatuanzi hapa tulipokuwa kule.
Naam. Naam.
Tulikuwa tuanzie hapo sisi.
Hii by the way iko wazi, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Atafanya mtume kwa
Sasa
Sasa
wana wa Israeli.
akishafika kwa Bani Israeli anawaambiaje?
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Naam.
Kwa wana wa Israeli kuwaambia nimekujeni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni
Ndiyo. Sasa nimekujieni hoja kwa nani?
kwa Mola wenu,
Kwa hivyo hivi vyote ninavyovifanya vimetoka kwa nani?
kwa Mola.
Kwa hivyo mimi si
Allahu Akbar.
Ikiwa hizi zimetoka kwa Mola, mimi si
Sasa huyu
Yeye hawezi kuwa Mola.
Hawezi kuwa Mola.
Hawezi kuwa Mola. Alafu sasa hoja nzuri hapa Wahshi na kipengele muhimu sana ambacho tulikuwa tukikwepa hapa.
Hawezi kuwa Mungu. Ehe.
Huyu bwana ni Nabii Isa. Ameenda kwa wana wa Israeli.
Naam.
Na kama tulivyotangulia kusema kwamba ametumwa.
Naam.
Kwa hiyo kuna yule Mola aliyemtuma.
Kwanza
Hiyo kwanza tunafuta masuala kwamba yeye ni Mungu, hiyo haingi.
hapo tunafuta, haingi.
Sasa anayevunja hapa sasa hivi ni Muhammad.
Aliyetuma moja kwa moja anakuwa mtume. Kwa hiyo huyu ametumwa anakuwa nani? Mtume.
Naam.
Alafu hapa tulikuwa tukishikililia sana ya kwamba aliumba ndege. Alafu tunapiga ile haleluya, aliumba ndege.
Naam.
Kwanza ametumwa.
Naam.
Kwanza ametumwa, kwa hiyo anakuwa mtume.
Naam.
Alafu aliumba ndege, akampuliza akawa ndege. Cha kutufariji zaidi anasema nimeyafanya yote haya kwa idhini ya Mwenyezi
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Mungu. Kwa hiyo kumbe kuna yule ambaye amepeana idhini. Leo hii Mwenyezi Mungu akiniambia ya kwamba nifanye miujiza fulani na yeye ndo ameniamrisha, lazima nitaifanya. Lakini kwa idhini ya nani? Kwa idhini yake.
Idhini ya Mwenyezi Mungu.
Safi.
Sasa nikimalizia swali tu moja kidogo lipo.
Naam. Aha.
Siku ile Yesu Kristo alipokuwa ameshika lile jidongo akalifinyanga finyanga na kuliumbaumba kwa sura ya ndege, alafu apulize. Kama Mungu asingetoa hiyo idhini, kungekuwa na ndege?
Wewe unafikiri ungekuwa na ndege pale?
Kusingekuwa na ndege. Kwa hivyo yuko the supreme being somewhere else, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Ambaye ni Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala.
Yesu ni mtume tu.
Nimekujieni na hoja.
Hiyo tumiwa kifo cha mende.
Imekufa.
Hiyo tumiwa kifo cha mende. Kwa hiyo kama kutakuwa na mhadhiri yoyote wa Kikristo ambaye atakuwa anaitumia hii
Anaitumia hilo aya,
Ujue Kirandacha wanatuangalia jamani.
aya sasa hivi Ndacha, mimi natangaza ninio kifo. Maana hii hoja, hii aya tuliyotoa, hiyo aya inawaua wenyewe kabisa.
Naam.
Mtu azunguke zunguke aje atoe Yesu ni Mungu, atoe hii.
Yaani tena akianza
Na mimi Wahshi niko hapo katika huo uwanja. Nipeni mimi hiyo swala nijibu.
Utawaka moto.
Nipeni mimi hiyo swala.
Allahu akbar. Unawaambia nini Kirandacha na kira
Sasa kusema ukweli, kakangu Dasha, kakangu mhadhiri wote Chaka, mhadhiri wote Fondo, yule wote ambaye
Chaka, Fondo.
Wote ambao tumewacha kule.
ananiangalia dakika hii, mimi nawaambia jambo moja, qul huwallahu ahad
Naam. Allahu akbar.
Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.
Takbir.
Allah
Allahu Akbar.
Hilo ndilo jambo ambalo mimi nawaambia kwa wale ambao hawajui Kiswahili. Ni Mtume Muhammad aliambiwa aseme, sema ewe Muhammad, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, na Mwenyezi Mungu huyo ndo anayestahiki kuabudiwa, kuombwa, kutakiwa msaada.
Kul Mungu ni mmoja na kuomba msaada kila kitu,
Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa Mungu huyo wala hakuzaliwa.
wala hakuzaliwa.
Masala ya Yesu ni mwana wa Mungu, jamaa, futa.
Futa hiyo, ni mfute,
Walam yakun lahu kufuwan ahad, wala hafanani na yeyote, na hawezi kumpa mtu yoyote ile hadhi yake ya uungu ampe.
wafute hiyo kitu hiyo, waondoe kwa fikra zao na chochote. Hamna, haiwezekani.
No.
Wahshi, hebu nataka utupatie mkasa mmoja katika hiyo fani ya mijadala.
Labaik. Naam. Naam.
Swali, mwalimu wa Kiislamu amekuja akaweka hoja yake, akauliza swali.
Naam.
Hiyo swali kabisa ukaona hapa hii ni mshipa, sivunji.
Naam.
Siwezi jibu hii swali.
Naam.
Lakini ukasimama, ukaenda ukaweka viraka viraka.
Naam.
Tupe swali moja, utabana tu ile jina ya muhadhiri.
Ya mhadhiri.
Kwa sababu
Wallahi nakumbuka ulikuwa ni mwaka wangapi tulipokuwa Ukunda?
Muda ile
Unajua nishakuwa mzee sasa nimesahau.
ilikuwa ni 20 ilikuwa ni 2010 kijana.
2010.
2010 ukumbuka?
mjadala wa Ukunda ulikuwa ni 2010.
2010.
Ile Ukunda 209 ile.
Mimi nasema tu Ukunda 209, ule mkubwa wa kimataifa.
Ile Ukunda 209 ule mkubwa wa kimataifa, alafu baada ya pale tulipiga mwingine 2010 pale.
Tulikwenda ule mwingine. Sasa nakumbuka Mwalimu Yahya umezungumza, tulikuwa tuko Ukunda, mjadala mmoja mkubwa sana.
Sasa hiyo clip tutaiweka inshallah.
Hiyo clip mtaiweka.
Naam.
Nikiwa sasa pale ni kuna swala limeulizwa na mhadhiri mmoja ambaye umesema nimbane jina lake, nitambana, ambaye tulikuwa tunazungumzia hoja ya Biblia kuwa kitabu cha Mungu. Sasa wakatoa Qur'ani, ndani ya Qur'an nimeisahau hiyo aya inayosema hakika hii Qur'ani ni kitabu cha Mungu. Sijui kama unaikumbuka waziri hiyo aya, lakini ziko nyingi ambazo zinasema hiki kitabu ni cha Mungu, hii Qur'ani
Ziko aya nyingi tu sana, ziko nyingi za kuthibitisha kwamba Qur'ani kitabu cha Mungu.
Hii 486.
imetaja kabisa. Haya, nafikiri ndio hilo, lakini kwa sababu ya muda
Ziko nyingi, kwa sababu ya muda tu utakoti tu.
sasa mwalimu wa hadhiri wa Kiislamu akatoa andiko hilo, Tukaulizwa sisi panel ya Kikristo tulikuwa tumekaa pale, tukaulizwa jamani, munaweza mukatoa ndani ya Biblia
ndani ya Biblia sasa
Ndio hii 82 482.
aya 482 aya inayosema hakika hii Biblia
Naam.
ni kitabu cha Mungu,
ni kitabu cha Allah ama ni kitabu cha Mungu ama ni kitabu cha Jehova, kitu kama hicho. Baba alisimamishwa muhadhiri wa kwanza, akatapatapa yeye, akatapatapa yeye, hamna, piga viraka, viraka vyavunjwa. Mimi nikaona sasa, wacha sasa dakika hii nitafute kiraka cha ngozi ya ndovu, kiraka cha ngozi ya ndovu ambacho hicho hakiwezi kung'olewa. Nikasimama nacho kaka. Alafu sasa bahati mbaya mimi dakika zangu zilikuwa kwanza kwanza, alafu Muislamu anakuja kwa dakika zile 10 za mwisho, alafu ndo muadhara uishe.
Naam.
Nilitafuta njia ya kukimbia sikuiona. Nakwambia nilitoa tu andiko, maanake yule msomaji wetu tulikuwa tushamtrain, mwambie ukipiga Biblia 3:1, yani ni maelezo pale juu. Nikamwambia msomaji, piga 3:1 Biblia. Kufunguliwa hivi. Haya ni maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia.
Matakatifu yaitwayo Biblia.
We!
Sio verse. Yaani hiyo sio verse.
Si verse. Nakwambia ukunda nzima wale wachungaji wale
Kina mama walirukaruka. Lakini kiukweli sio aya
Hakuna
sio
iliyotolewa katika
aya.
aya.
Biblia.
Sasa ilipopigwa vile mwanangu, hiyo mnderemo na nini zilizokuwa hapo, na ni kiraka, si aya. Wewe ushakwamishwa, mtu yuko kwa yeye katika shingo, anakutia makucha kwambia utatoa leo. Utafanyaje wewe? Katoa hiyo. Sasa mwalimu alipokuja ndo akaja akaisawazisha, ikaika sawa, ika nini, Waislamu wakaelewa kumbe si andiko, lakini Wakristo walielewa tu andiko lintolewa. Siku hiyo kaka nilikula vizuri.
Ulikuwa
Siku hiyo tulipelekwa bana hoteli moja.
na kumbe umeongopea.
Tulipelekwa hoteli nyingine pale inaitwa Rongai pale.
Nimeongopa. Tulipelekwa hoteli nyingine kubwa pale Ukunda panaitwa Rongai.
Maana Rongai wakati huo ndio ilikuwa imeanza kushika na ndio hoteli ya kifahari pale.
Naam.
Masala haya choma choma na nini?
Choma choma pale. Walikuja pale wakati huo.
Kwa hivyo nikikujibu swali ni hivyo. Hapo nilikuwa nimeweka kiraka. Ukweli ni kwamba hakuna andiko lolote. Nimekwambia Biblia iko na aya 31,173. Hakuna andiko lolote moja ndani ya Biblia la kusema hii Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hakuna.
Kiraka tu.
Hata hao wachungaji wenyewe kama wanaangalia hivi, hata huyo Ndasha mwenyewe kama anaangalia ama nani anaangalia, wahadhiri wakubwa wakubwa, hakuna hilo andiko. Na kama wako nalo walitoa.